Tulikuwa tunavuka barabara, magari yote yakawa yamesimama pale kwenye zebra. Tulivyokuwa tunavuka, toi ikaovateki gari kwa nyuma, ikaja ikamgonga rafiki yangu, yeye alikopo iko mbele, imemgonga alafu akaenda kaa kule, hatujui toi ilipoenda. Alikopa amefungua macho, tukashika amepelekwa hospitali, tukaja kuambiwa amekufa. Atusaidie barabara iweze bamsi, iweze kuwekwa bamsi hapa Sinoni.
Ajali zimezidi sana hapa barabarani, watoto wanauawa na matoyo yanakimbia. Saa zingine umesimama unasubiria magari yasimame, magari yanasimama, unashangaa toyo imejitokeza inakuzoa. Haya, sisi ni watu wazima, unaweza ukajiami mtoto. Watoto wawili wameshakufa jana juzi, ni maajali. Sasa tunachotaka hapa ni bamsi ziweke, na leo leo kieleweke, hatuendi mahali, tumesogea tu pembeni kiustaarabu, maana wamesema sijui TANROADS wanakuja, tunawapa masaa haya. Ikifika saa 6 kamili hapa tunarudi barabarani. Saa 5. Saa 5 tunarudi hapa barabarani. Kieleweke hicho kimoja. Na hatuendi manyumbani, tupo hapa hapa.
Tumechoka kila siku ajali barabara hii hapa. Wanasema watarekebisha, watarekebisha. Na diwani hapa amekuja anasema hivi, atakaa na wenzake huko waongee. Huyo diwani si wa mtaa huu? Ajali ngapi amezisikia kwenye huu mtaa? Amefanya nini? Amefanya nini? Mpaka leo anatuambia atakaa na wenzake. Anakaa huku wenzake tunaendelea kugongwa, watoto wetu wanaendelea kugongwa huku. Huwezi kujua ni mimi leo au ni jirani yangu leo anagongwa.
Na yamkini yeye watoto wake wanapelekwa shule na skuli basi, hawavuki huku.
Ye watoto wake wanaenda na school basi, watoto wetu wanavuka hapa.
Hasa wanyonge sisi tusiokuwa na hizo
Ye diwani akija hapa anasema hivi, mimi nitakaa niongee. Diwani anakuwepo wapi? Kila siku anasikia ajali. Kwa nini asichukue mwafaka wa kufanyia hiyo nanili wa kusuluhisha hizo ajali? Leo anakuja anatuambia atakaa kikao. Siku zote anakuwa wapi? Choka kila siku watoto wanagongwa. Huko unatoka kazi, unaenda kazini. Akili yote iko kwa mtoto kule. Sasa hivi ni saa za mtoto kutoka nani shuleni. Unaweka yani kazi haiko kwenye nani kazi, na akili haiko kwenye kazi tena. Unawaza mtoto kule nyumbani. Tumeshachoka kweli.
Ntusa fokasi. Mme wangu aligongewa hapa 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 mwaka 2021. Sasa hivi ni kama miaka 3 imepita. Alikuwa anavuka hapa jioni tu ile kama majira ya saa mbili mbili hivi, alikuwa ametoka kazini, saa kaa anavuka. Mimi nilikuwa pale, nilikuwa nafanyaga shughuli zangu pale, nachoma mahindi pale. Akaa anavuka sasa barabara. Kufika hapo akagongwa hapo. Akagongwa hapa na toyo. Kitendo kugongwa, mimi nanyenyuka naona kama watu hivi wawili watatu barabarani, kuja kushtuka kumbe ni yeye amegongwa. Kusimama akaja kaka mmoja wa ile duka pale, ndo akawa amekuja sasa, tukawa tunasaidiana naye, tukawa tuko wawili tu. Yule toyo dakika za kuhesabu alimtorosha. Maana tulizuza toyo iko wapi, akasema si huyu hapa, niko hapa mazaa. Dakika za kuhesabu alikuja wenzake wakamtorosha. Sisi tukabaki pale na mgonjwa. Kunyanyua kichwa hatumuoni. Kwa ina maana alipelekwa hospitali. Alikaa tu masaa kadhaa, kuanzia saa 2 mpaka saa 6 tumehangaika x-ray nini nini. Tumeenda asubuhi amefariki. Niko hapa na watoto hao watatu, naishi nyumba ya kupanga hapo. Kodi niteseke mimi, watoto shule ni mimi. Kweli leo hii juzi kakoswa kosa tena, mtoto wangu alikuwa na mwenzake wanavuka kwenye bamsi pale. Mwenzake akawa amepita mbele akabaki nyuma akagongwa. Kwa hiyo leo hii ningekuwa sina mume, sina mtoto. Kweli inaeleweka. Mwenzio anavodai ndio kafa. Kwa hiyo sasa je, tunataka si tujue kwamba hili linaweza kutekelezeka au haliwezekani? Kwa hiyo ina maana madereva toi wako juu ya hao viongozi kwamba hawawezi kuwadhibiti kwa lolote, na bajaji na mpaka na ice iligonga pale mtoto hata wa form 4 alizikwa mwaka juzi sijui, ambaye angemaliza form 4 na mwanangu pale juu. Kwa hiyo ina maana watu hawawezi kabisa kuwadhibiti, wao ndio wako juu ya sheria, ni madereva au la, wanaokota toyo tu wanaingia barabarani.
Naitwa Gabriel Mrina, ni balozi wa eneo hili. Hakika matukio mengi yametokea katika eneo hili. Vifo vya watu vimetokea zaidi ya 20 na zaidi ya watu 40 kujeruhiwa. Watoto wadogo wanaendelea kufariki katika eneo hili na wengine kujeruhiwa. Hakika hili limekuwa ni kero kubwa kwa wananchi, na wananchi wameshatoa taarifa kwangu mara kwa mara, nikampeleka taarifa hii kwenye vyombo husika, lakini sijapata msaada wa aina yoyote. Hivyo wananchi walete tena taarifa kwa mara nyingine kana kwamba watafunga barabara. Nitoa taarifa kwa mwenyekiti, nitoa taarifa kwa diwani, diwani apeleke taarifa kwa vyombo husika, lakini haikuwa na mafanikio aina yoyote. Hivyo basi wananchi wa eneo hili Wananchi hili ndipo wakachukua hatua ya kusitisha ufungaji wa barabara, ili lengo lao ni kuwekewa bamsi kwenye eneo hili, kwa sababu ajali zimekuwa ni nyingi sana kwa watu wazima, watoto na wazee.
Sasa tunaomba ushirikiano. Ushirikiano tunaomba ni kwamba ni pamoja na kuwajua hawa madereva kama ni wakaidi, wanaendelea fujo, basi namna ya kuwasiliana ipo kuanzia serikali za mitaa, namba zetu za simu mnazo, tuwasiliane. Tunakuja kuchukua hatua mara moja dhidi ya huyo dereva ambaye bado anaendelea kuwa kaidi. Lakini tuna imani jeshi letu la polisi liko vizuri sana, litaendelea kutoa elimu na kwa ukali zaidi ili kusudi kujenga nidhamu ya hawa madereva wetu. Asante.